Je, kwa ndoto hii swali linakuja. Ndoto hii ilikuwa inamaanisha ujio wa LSSC? Ilikuwa inamaanisha mtandao wa LSSC? Ama na kama ni mtandao wa LSSC, je, LSSC inaweza ikawa watu wamekuwa brainwash, wamepigwa uchawi kama ule wa Loliondo? Mimi sijui, Bwana anajua. Siku moja nilikuwa nimelala katika njozi zangu za usiku, katika ndoto zangu za usiku, nikaja kuoneshwa kabila langu la Wabembe, Wabembe wengi. Na hii ndoto hii nilianza kuiona kabla ya LSSC, yani kabla ya haya mambo ya LSSC kuvuma, la kabila langu kuingia katika watu kuingia katika mtandao wa LSSC. Nikaona ndugu zangu Wabembe wanafurahi sana, wanashangilia sana. Ilikuwa ni shangwe ya nini? Eti kumepatikana kazi, kumepatikana kazi. Walikuwa wanaambiana, wanajiweka makundi, walikuwa wanaambiana njoo uingie, njoo uingie katika kazi, njoo jiregister, njoo jiandikishe. Walikuwa wanaambiana, watu wengi walienda wakajiandikisha. Walikuwa wanaambiana. Kwa nini? Kwa sababu eti hiyo kazi walikuwa wanapata pesa nyingi. Tunapata pesa za bure, ndio gisi walikuwa wanasema. Tunapata pesa, pesa ziko nyingi, hii kazi tuingie, watu waingie, tumepata kazi ambayo ina pesa, njoo tuingie tu, pesa, pesa kibao. Ha? Watu wakaingia, watu wakajiandikisha, watu wakajirejista. Mimi nikasogea. Nilivyosogea, umoja wa wale Wabembe ndugu zangu akaniambia, bwana wewe umebaki mwenyewe. Nikauliza kuna nini? Akasema hapa kuna kazi imekuja. Hii kazi inapatikana, tuko tunapata pesa, yani ni pesa kabisa, tuingie. Wewe ndio umechelewa, ingia na wewe. Akanionyesha nyumba, wakanionyesha nyumba ambamo mtu ambaye ana register watu, anaingiza watu katika huo mtandao wa kazi, katika hiyo kazi. Akanionyesha, unaona ile nyumba ile? Ukienda katika ile nyumba utakutana na mtu kule, atakuweka katika hiyo kazi. Usichelewe, usireve. Kabisa katika ndoto watu wengi waliingia katika huo mtandao, waliingia katika hiyo kazi, waliingia, walijoin, walijirejista. Kwa sababu gani? Wanapata pesa nyingi, wanapata pesa za bure, hawatumiki. Na walikuwa wanasema hivi, sisi hatutumiki, tuko tunapata pesa. Mimi nikaenda katika ile nyumba ambayo nilioneshwa pale. Sikuenda eti niende nijiandikishe na mimi nianze kazi, lakini nilikuwa ninaenda nione ni kitu gani. Nilivyoingia mle ndani, kitu cha kushangaza. Hapa niko na nazungumza ndoto ambayo nilioneshwa kuhusu hivi vitu vya kuingia vya makazi ambavyo nimeonyeshwa kwa ajili ya ndugu zangu wa Bembe. Nilivyoingia mle ndani, kitu cha kushangaza, nikakuta chungu ya kichawi iko pale katikati. Alafu inawekwa kama vile gisi inakuwaga chungu ya kifumu, inakuwaga kwaga na vitu kama wa mikia, kama wa chuba, yani vitu kama vya kichawi kichawi tu. Na nikakuta nilimuona mama mmoja alikuwa anavalia manguo ya kichawi, yale manguo kama ya nyeusi na ya red. Alikuwa anavalia manguo ya kichawi, na nikakuta kama na wengine watumishi kama walikuwa kama watatu ama wanne hivi, walikuwa wanavalia hayo mavazi ya kichawi. Kumbe wale walikuwa wanarejista wale Wabembe. Wabembe huku walikuwa brainwash, walikuwa wanafikiri ni kazi kwa sababu wanapata pesa, lakini huku nilivyoingia mle ndani nikapewa kufunuliwa, kufumbuliwa kwamba Walikuwa wako brainwashed, walikuwa wanadanganywa na walikuwa wanaingizwa, yani walikuwa wana bewitched. Sijui nisemeje kwa Kiswahili. Yani ni kama vile kurogwa bila wao kujua. Nilivyoingia mle ndani nikaona nguvu zinaniingia, na yule mchawi waliponiona wakaanza kuogopa na kutetemeka. Na mimi zile nguvu zilivyoingia ndani mwangu nikaanza sasa kukemea, kutumia jina la Yesu Kristo. Nilivyokuwa nikisema tu kwa jina la Yesu Kristo, wale wachawi walikuwa kama wanadondokewa na moto. So unaona kama vile mtu akiungua anavyokuwa anataabika. Ndio gisi walivyokuwa. Ndio gisi walivyokuwa. Nikisema kwa jina la Yesu Kristo, wanaungua, anaungua mpaka wale watumishi wake wakapigwa, wakakimbia, wakaogopa. Akabaki yule mchawi. Akawa sasa anataka kuja kunimaliza. Lakini nilikuwa napokea nguvu ya kutamka jina la Yesu. Yule mchawi alikuwa anafanya nikitamka jina la Yesu anadidimia, anaregea, anaregea. Nikasikia kitu kinapasuka pa! Zile chungu za kichawi, ule uchawi wao ukaharibika kwa ile kukemea kwa jina la Yesu Kristo nilipokuwa ninatumia. Yule mchawi akakimbia, akaogopa jina la Yesu, akapigwa na moto wa Mungu. Kilipopasuka pa, ndo nikaona wenzangu wabembe wote akili ikarudi sasa. Ni kama walikuwa wanawekwa kama vile, kama walikuwa brainwash, kulikuwa yani ni kama kulikuwa kama uchawi hivi ulikuwa unawaingilia ndani ya akili, wao wafikiri kwamba ni kazi ya kawaida, kumbe ilikuwa ni kazi ambayo si sawa. Sasa kile kitu kilipopasuka na tuliposhinda wale wachawi, akili zao zikafunguka, wakajiretrouver na wakabakia kama wakakuwa kama release, walikuwa wanafungwa hivi wakawa huru. Nikashtuka, nilimwambiaga mke wangu hiyo ndoto. Akukupita muda kidogo, kama sio siku nyingi basi ni mwezi mmoja, na yani kama sio mwezi mbili labda nimesahau, lakini haikupita siku nyingi, program ya LSSC, mtandao wa LSSC ukaja. Ulivyokuja, na hiyo ilikuwa sababu ya mimi kukataa kuingia katika mtandao wa LSSC. Walikuja wengi kwangu niingie, lakini nimekataa. Hata mke wangu nilimkataza asiingie, kwa sababu kwanza kibiblia program haiko sawa, kibiblia, sheria za Biblia, na ukiangalia mtandao wa LSSC haviendani gisi mtu anaweza akapata pesa akatumika kazi. Ilikuwa inaenda tofauti na maagizo ya Biblia. Jambo la pili, kutokana na kile ambacho nilifunuliwa ili nikataza. Sasa kwa sababu mimi ni mwanadamu, aliyenifunulia hakuniambia kwamba ile kazi ambao Wabembe walikuwa wamejirejista, hakuniambia kama ni LCC ama sio LCC. Lakini mimi ndo ninaanza sasa kuonganisha na kuona kwamba inawezekana kumbe kile kitu ilikuwa ni LCC, kwa sababu nilifanya kuona vile haikupita siku mingi na LCC ikaanza ikaja. Labda inawezekana ni kazi zingine ambazo mitandao nyingine ambayo inakuja huko mbele, ambao mambo ya unabii ni mambo mazito, mtu aweze akaelewa kama kuweka attention vizuri. Labda inawezekana kuna kitu kitakuja kutokea kita brainwash Wabembe, community yetu ya Wabembe sana bila wao kujua, ama kitakuwa ni kitu cha uchawi kinakuja kwa njia ya kazi, lakini wao wakafikiri ni kazi kwa sababu wanapata pesa. Inawezekana labda ni vitu vitakavyokuja mbele, sijui, ama inawezekana ni LSSC. Lakini mimi kwa mawazo yangu, baada ya kuja mtandao wa LSSC, nimefikiri na nimeona kwamba LSSC ina viashiria vyote Vya ile ndoto ambayo nimeona.